Anayetulia kwa kuoa. Unaweza ukaoa wake wanne na bado ukawa mapepe mnazi, isipokuwa tunatulia kwa vitu vya wanawake. Litaskunu ilaiha, kaficha wenyewe wanasema majazu na akli. Litaskunu ilaiha inna qaumi tajamma'u wa fi qatli tahaddathu wala ubali bijam'ihim kullu jam'in muannathu. Litaskunu ilaiha. Kwa hiyo wanamume, tutafute vitu vya wanawake tuviteweze, watupe. Wanawake wana hazina kubwa ya mapenzi. Tusipotuliza vichwa tukazitafuta hazina, tukaleta ubabe kwenye ndoa, tukaleta maguvu kwenye ndoa, vile vitu vyao vya kutuliza akili zetu na nyoyo zetu na miili yetu hatutavipata. Tuliza akili, tuliza moyo wako. Namna gani utamvuta mwanamke? Kwa sababu mwanamke Mungu alivyomuumba amemwekea vitu havihitaji university, vinakuja irtijalan. Na hivyo anavyo mwanamke tu, mwingine yote akiamua na mimi niolewe, hivyo hawezi kuwa navyo, sharti awe mwanamke. Ndiyo maana litaskunu ilaiha. Wewe ukiamua kuolewa olewa, lakini utabaki kuwa dume, kiuno kitaendelea kuwa kama chuma, shingo, yani itakuwa hivyo, dume atabaki kuwa dume tu. Ili vitu vipatikane kwa mwanamke, litaskunu ilaiha. Alafu wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, Mungu akafunga kati ya hao wanandoa. Sasa wakishafunga ndoa katika utaratibu kama huu, Mwenyezi Mungu akatengeneza mawaddatan, mahabbatan biqiyatan adhima, mapenzi ya ndani kiasi kwamba ukiumwa na yeye anaumwa, ukifurahi na yeye anafurahi, ukicheka na yeye anacheka. Maridha alhabibu fazurtuhu famaridtu faata alhabibu yazuruni fabaritu. Kwa hiyo mapenzi yako, lakini pia warahma na huruma na mapenzi, riqatun fil qalbi taktadhi tafaddula wal ihsan. Dr. Said Muhammad Baashin anasema ni riqatun, ni rahma, riqatun fil qalbi taktadhi tafaddula wal ihsan, kiasi kwamba ukijisikia njaa haoni raha ila umekula, ukijisikia homa haoni raha ila imepoa. Na ndiyo maana mtu mmoja alipoyazingatia na kuelewa ndoa alisema, innama dunya ta'amun wa sharabun wa manamun fa idha ma fata hadha fa ala dunya salam. Dunia sa kuona una enjoy katika dunia ni vitu vitatu, lakini hivyo vitatu vina imamu wake, hicho cha tatu ndio imamu. Wa innama ju'ila al-imamu li utamma bih. Mtume anasema imamu kawekwa ili yafuatwe. Wewe ukija kuswali hapo ukimbishia Sheikh Walidi ufai kuwa maamuma, kajenge msikiti wako. Ukiwa maamuma lazima umfuate imamu. Mtume kasema innama ju'ila al-imamu li utamma bih. Unaanza fujo wewe sio imamu, si ukajenge wa kwako? Ndio, kajenge wako kafanye fujo kwa babako. Almuhimu, hakika si vingine, dunia ni vitu vitatu tu. Taamun, kwanza ule unachokitaka mwenyewe, sio unakula unachokipata. La pili, wa sharabun, kunywa unachokitaka. Unatamani juisi upate juisi, usianguke kwenye togwa. Alafu la mwisho ndio akafunga, ndio imamu sasa. Wa manamun, kinaya, mahala pa kwenda kupeleka usingizi wako. Sio kiza kikiingia unauliza Kristina, Mariamu, Jonefia. Ujue sasa usiku umefika, usingizi wapi? Wa manamun, habari hizi za leo. Na akasema yale mawili yote achana, ili la mwisho akasema fa idha ma fata hadha, kijana aliyekuwa yuko vizuri likimkosa ili la mwisho ili la usingizi, faala dunia salam, wewe haupo duniani, bye bye buriani baba Nyerere, wewe umeondoka huko. Mwenyezi Mungu atujengee ndoa yetu ya vijana wetu, aifanye kuwa ni ndoa yenye baraka na kheri, awape watoto watiifu wenye kumtii Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, awape watoto wenye kuheshimu wakubwa na wenye kuheshimu kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, awakunjulie milango ya riziki, awaondolee kila husda na vijicho na mabaya mbalimbali ya kiafya na ya kiriziki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba.